Kwa upande wa hizi talaka, katika aina za talaka ziko za aina nne. Kuna huyu aliyeachwa ambaye mahari hayajatajwa, akaoa akaacha kabla kujamiiana naye, tupo eh? Huyu kisheria talaka hii haina eda. Huyu mwanamke hakai nini? Hakai eda. Na wewe ukasirika, kitoka pale enda olewa. Sio umeacha we nini sahani ishapakuliwa ukaiacha. Hana eda madhali wewe ulioa ukamuacha kabla hujafanya naye nini? Jimaa. Huyu hana eda. Ndio Allah sema hakuna alaikum iddatun ta'taduna, eh? Hana eda. Maana yake siku ile ile hata piko ile ile akimpata mume basi hapati gharama ya kwenda kutafuta piko nyingine, ataolewa kwa ile ile na ile kanzu kabla kuvua akitokezea basi pale kama mwacha sasa bwana mimi naoa hapa hapa, akabeba mwenzake, au sio? Hana eda. Pili, kuna mwingine ameoa mwanamke lakini walishatajiana mahari na kulipatikana dukhuli. Sawa? Wa kwanza kaoa, mahari hayajatajwa na hakuna dukhuli, wakaachana, hana eda. Wa pili amefanya dukhuli, ametaja mahari lakini mahari ametajwa, kaoa akafanya naye dukhuli, dukhuli imepatikana, tupo akaacha, mahari ametajwa, huyu atakaa eda ile tulioitaja hapa nyuma, iliyotajwa nyuma, wal mutallaqat tarabasna bi anfusihinna thalathata qurui, ikiwa sio hamil, sio mwenye mimba, atakaa ngapi? Eda kamili, na mahari yanatakiwa yatoke kamili, madhali yalitajwa. Tatu, kuna mtu ameoa, mahari yametajwa, yamefanyaje? Yametajwa, lakini akamuacha kabla hajafanya jimaa. Tupo eh? Tumesema huyu anatoa mahari gani? Nusu, lakini vile vile naye hana eda, madhali hakuna nini? Jimaa, hana eda. Ameoa, mahari yalishatajwa, dukhuli hakuna, huyu hana nini? Hana eda, lakini mahari yatatoka nusu. Watatu eh? Wa kwanza tumesema mahari hayajatajwa, akaacha kabla dukhuli hakuna, hana mahari, ndio yule anatoa muta na hana eda. Wa pili, mahari yametajwa lakini kaacha kabla dukhuli, anatoa mahari nusu, pia hana nini? Hana eda. Mwingine mahari yametajwa na akaoa na dukhuli ikapatikana, dukhuli mfanyaje? Imepatikana, akaachika, huyu eda anayo kamili. Tupo. Akiwa yeye ni hana ujauzito anakaa kurui tatu, akiwa ni mjamzito atakaa baada ya kujifungua nini? Mimba yake. Wanne ni mtu ambaye ameolewa, mahari, mbona kisha nipotea, ziko za aina nne hizi, kanipotea jamani, samahani, twendeni mbele, nimsahau. Wama ansanihi illa shaitani ankura, nikimkumbuka nitakwambia. Wa in talaktumuhunna, anasema mukiwaacha hao wanawake, min qabli an tamasuhunna, kabla hamjajamiiana nao, wakad faradtum lahunna faridhata, na ikawa mmeshafaridhishiana mahari, yani mmeshatajiana mahari, basi fanisfu ma faradtum, nusu ya mahari mliokusha tajiana, Illa isipokuwa an yafuna, watakaposamehe wanawake wenyewe, au yafu alladhi, au akasamehe yule ambaye biyadihi, kwenye milki yake ndiyo uqdatun nikahi, kamiliki kifungo cha ndoa, ambaye ni mume. Wa antafu aqrabu littaqwa, mkiamua kusamehe ni jambo litakalokukaribisheni kwenye uchamungu. Wala tansau alfadla, musisahau kufanyiana wema bainakum na ihsani kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basirun, hakika Allah kwa muyafanyayo anaona. Anasema in talaqtum zawjatukum, mkiwaacha zawjatakum, wake zenu, zawjatikum, wake zenu mkiwaacha, allai ambao akatum bihin alaihinna, mshafungamana nao ndoa, kabla jimaihinna, kabla hamjajamiiana nao, wakad aujabtum lahunna mahara, na mmeshawawajibishia mahari muhaddada, maalumu kabisa. Fayajibu alaikum, itawajibika kwenu dafu nisfu lmahar, kutoa nusu mahari almusamma ilaihinna, yale ambayo yametajwa kwao, illa isipokuwa an yasmahna lakum, watapokusameheni wao nyinyi, bihi, mahari hayo, in kunna rashidati, lakini ikiwa huyo mwanamke uliyomwoa ni rashida. Rashida manake ana akili, si mtoto mdogo. Akiwa mtoto mdogo hafai kusamehe, kwambia nakusamehe, hakubaliki. Mtoto mdogo eh? Kwani yafaa kwa mtoto mdogo? Leo unafungwa eh? Hapa mimi naogopa kusema hivyo, nataka niseme kidogo kidogo wasisikie watu. Utafungwa eh? Mtoto mdogo. Kisheria jamani, yafaa mtoto mdogo kuolewa katika Uislamu eh? Ila hupewi kwenda kulala naye. Tupo eh? Yale mambo yale ni mpaka jambo afikie nini? Afikie katika ule kipindi ambacho tayari kishafikia bale tayari. Lakini unaoa nafaa kabisa. Sasa akiwa mtoto wenyewe umemuoa sio rashidati, manake ni mtoto mdogo. Yeye akikusamehe haikubaliki. Wakusamehe wazazi wake labda wale ambao ni wali wake. Yule kwa sababu ndo hana akili aweza kusamehe tu yeye. Ndio maana akasema isipokuwa watakaposamehe, lakini wakiwa rashidat, kwa maana wana akili timamu, wakisamehe inakubalika. Au yasmaha alazwaji anfusihim, au wasamehe waume wenyewe, bibadli almahri kamila, kwa kule kutoa mahari kamili, lahunna, kuwapa wanawake. Wa an tatasamahu, na kusameheana, fil huquqi, katika haki mbalimbali, bainakum, baina yenu, aqrabu ila khashyati llah, jambo hilo litakusogezeni katika kumwogopa Allah wa taatihi, na kumtii. Wala tatruku ayuha nnas, wala musiache enyi watu, tafadhulu bainakum, kufanyiana wema na ihsani baini yenu, ala baadhi, juu ya wengine. Walmusamaha fil huquqi, na kusameheana katika haki. Fa inna Allaha, kwani Allah, bima ta'maluna basirun, kwa mnayofanya anayaona. Kwa hiyo fajitahidu fi badhli lmarufi, jitahidini katika kufanya wema, litanalu thawaba Allahi, ili mupate thawabu za Allah alaihi, juu yake. Wa in talaqtum zawjatikum, mukiwaacha wake zenu, allai, ambao akatum alaihinna, ambao mulishafungamana nao ndoa, kabla jimaihinna, kabla ya kujamiiana nao, wakad aujabtum lahunna mahara, na mlishawawajibishia mahari muhaddada, yaliyopangwa maalumu. Fayajibu alaikum, itawajibika kwenu, dafu nisfu lmahar, kutoa nusu mahari, almusamma, yale yaliyotajwa, ilaihinna, kwao. Illa isipokuwa an yasmahna lakum, watapokusameheni nyinyi, bihi, mahari hayo, in kunna rashidati, ikiwa ni wale ambao ni rashid, yani wana akili, si watoto wadogo. Au yasmaha alazwaji anfusihim, au waume wenyewe wasahau wasamehe. Au yasma azwaj alazwaj, au wasamehe waume anfusi wenyewe. Kivipi? Bibadhli almahara kamila, kwa kule kutoa mahari yote, lahunna, kuwapa kina mama. Wa antatasamahu, na kusameheana, fil huquqi bainakum, katika zile haki zilizoko baina yenu. Aqrabu ila khashyati llah, jambo hilo litakusogeza katika kumwogopa Allah, wa taatihi, na kumtii yeye. Wala tatruku ayuha nnas, wala musiache nyie watu, tafadhulu ba'dukum ala ba'dhi, kufanyiana wema nyinyi kwa nyinyi, walmusamaha, na kusameheana, fil huquq, katika haki. Fa inna Allaha, kwani Allah, bima ta'maluna basirun, kwa munayawafanya anaona. Kwa hiyo fajtahidu fi badhli alma'rufi, jitahidini katika kufanya wema, litanalu thawaba Allahi alayhi, ili mupate thawabu za Allah alayhi, juu ya wema huo.
Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, mashru'iyatul idda. Aya zimeonyesha sheria ya eda ile ya mwanzo tuliposoma kuja wiki iliyopita kule juu, aya inayosema walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kwa hiyo aya hizo zinaonyesha sheria mashru'iyatul idda, sheria ya kukaa eda ala man tufiya anha, kwa yule ambaye amefiwa mwanamke huyo zaujuha na mumewe, bi an tamtania anizina, yani ajizuie mapambo, wazawaji na kuolewa, muddata arba'ati ashhurin, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayamin, na siku 10. Mashru'iyatul idda, sheria ya kukaa eda, ala man tufiya anha, kwa yule aliyefiliwa zaujuha na mumewe, bi an tamtania, eda ni kujizuia, anizina na kujipamba, wazawaji na kuolewa, muddata arba'ati ashhuri, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayami, ndio eda, kuacha kujipamba na kuacha kuolewa. Sio kujivumbika ndani ukakaa kama vile sijui embe linavumbikwa. Lakini pili, maarifatul mu'minu bitila'illah, kule kujua muumini kwamba anaonekanwa na Allah alaihi, juu yake, tahmiluhu, jambo hilo litampeleka yeye ala alhadhar minhu, kuwa na tahadhari na Allah taala mtukufu, walwukufu inda hududihi, na litampelekea kusimama kwenye mipaka yake Allah au kwenye sheria zake, akijua kwamba naonekanwa. Maarifatul mu'min, kujua muumini bitilai llah, kwamba anaonekanwa na Allah alaihi, yeye akijua kwamba Allah ananiona, tahmiluhu, jambo hilo litampelekea ala alhadhri minhu, kuchukua tahadhari na huyo Allah taala mtukufu, walukufu inda hududihi, na atasimama kwenye sheria zake, hatovuruga kwa sababu anajua bosi ananiangalia. Lakini tatu, alhathu ala almuamalati bilmaruf, aya zinatuhimiza na kutushajiisha kufanyiana wema, muamala ya miamala mema, baina alazwaji wal aqarib, kufanyiana wema kati ya waume na jamaa wa karibu. Wa an yakuna alafwa, na iwe kule kusameheana, walmusamaha ndokoko na kupuuziana katika baadhi ya mambo, asasu taamulihi, ndiyo iwe msingi wa miamala yao, fima bainahum, katika yale walionayo baina yao. Yani waishi kwamba msingi wa kuishi kwao waishi katika maisha ya muamala wa kusameheana. Alhathu ala almuamala inatuhimiza kuamiliana bilmarufi, kuamiliana kwa vyema, yani kutendeana mema, baina alazwaji wal aqaribi, kati ya waume au mke na mume na wale jamaa wa karibu. Usije ukasema bwana, mimi nimekuoa we, sijui watu wengine, sijaoa watu mimi. Na wako watu kama hao, yeye hataki yoyote, amtaka mkewe tu, watu wa mke ana habari nao Au wako wake ambao nao wataka mumewe tu, watu wa mume ana habari nao. Tena anauliza, kwani mimi hapa nimeolewa au umenioa? Haiko hivyo. Lazima kuwe na miamala mema kati ya wale mke na mume na wale jamaa zao wa karibu. Wa an yakuna alafu, na iwe kule kusameheana, walmusamaha, na kupuuziana makosa. Tupo makosa uyapuuze. Hii iwe ndiyo taamulihim, ndiyo miamala yao. Mwenzako anafanya kosa, wewe unafanya kama vile hajafanya nini, hajakosea tu, unaachia tu, napuuza puuza tu. Lakini ukianza kuweka mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, shida hiyo. Iwe asasu taamulihim, msingi wa kuamiliana nao, miamala yao, msingi wake fima bainahum, iwe ndiyo msingi wa miamala ya kusameheana, fima, kwa yale ambayo bainahum, yako pamoja baina yao, kati ya mke na mume na wale jamaa wa karibu. Manake ndoa jamani na maudhi, Ndoa ina nini? Ina maudhi, tena ina maudhi kupitia wanandoa wenyewe, hao jamaa wa karibu wa wanandoa pia maudhi yapo. Kubwa ni watu kusameheana na kupuuziana tu baadhi ya mambo. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote kwa kuziswali kwa wakati wake na kutekeleza nguzo zake, sharti zake, ndio kuhifadhi huko na kwa kuzidumisha. Wasalawati alwusta, na ile sala bora. Salawatu wasalati alwusta, sio salawati ni samahani. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zote kwa kuziswali kwa wakati wake na kuzidumisha na kwa masharti yake na nguzo zake. Wasalati alwusta, na ile swala bora. Kuna sala inaitwa bora au swala ya kati na kati. Wusta sio lazima kati na kati, wusta ni bora. Huko nyuma mnakuwa tulipita, anasema Allah anasema kadhalika jannakum ummata wasata, sio umma wa kati na kati, sio ni umma wa mwisho. Sawa eh? Wasata kwa maana umma bora. Kwa hiyo anasema hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, lakini wasalati alwusta, na ile sala bora au swala ya kati na kati, na hapa inakusudiwa swala la asiri, ndio salatu wusta. Na watu wa lugha wanasema dhikrul khas baada al-am yufidu ta'dhima, kutajwa kitu mahsusi baada ya kushakutajwa kwa pamoja inaonyesha utukufu wa hicho kitu, kwa sababu aliposema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala, na alasiri ishaingia, ndio swala hizo, alafu ikaja ikataja mara pili peke yake wasalatu wusta, na sala ile ya alasiri, kuonyesha kwamba hii swala itakuwa ina fadhila zaidi kuliko hizo nyingine, ni bora zaidi. Ni sawa sawa na kule Allah anasema tanazzalu almalaika, lakini waruhu fiha. Sema alqadri, wanashuka malaika lakini na Jibril. Kwani ukisema malaika, Jibril pia malaika akashaingia kwenye majina hayo, akaja akataja tena peke yake waruhu, kuonyesha kwamba katika hao malaika huyu ni mbora zaidi kuliko malaika wote. Sawa eh? Ukisema viongozi wote wa serikali leo wamekwenda pahala fulani, mpaka Dr. Mwinyi kenda. Uliposema viongozi wote, maana yake tayari nani kiongozi alishaingia kwenye lile neno katika umumi wake. Unakuja kumtaja tena na Dr. Mwinyi, maana yake katika hao viongozi huyu ndio mkubwa wao na ndio mtukufu wao. Hii katika lugha iko wanasema dhikrul khas ba'da al-am yufidu at-ta'dhima. Kwa hiyo hapa kuonyesha kama sala hii ya alasiri ni bora zaidi kuliko swala nyingine, ndio anasema zihifadhini swala zote, lakini na ile sala ya alasiri sala bora. Waqumu lillahi qanitina, simameni katika sala lillahi, kwa ajili ya Allah, qanitina, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Kabla ya aya kushuka, watu walikuwa hawajakatazwa, walikuwa wanaswali wakizungumza ndani ya sala. Sahaba anasema ilikuwa kila mmoja anamsemesha mtu mwenzake, anaswali, mtu anamwambia bwana we kitu fulani umeweka wapi? Anamwambia nenda katizame kule, funua funua pale mifuko pale, alafu mtu aendelea kuswali. Tupo bwana, mimi natangulia bwana safari, bwana natangulia, nitakufuata njiani, nisubiri kwa mabata huko. Tumo kwenye sala eh? Ilikuwa hivyo mpaka iliposhuka hii aya sasa wakakatazwa, ikasa hakuna kuzungumza tena kwenye sala. Ndio wakaambiwa sasa wasimame lillahi qanitin. Ndio wanasema sahaba hapa fanuhina anil kalami, tukakatazwa kuzungumza. Sasa kwa sasa hivi haitakiwi kuzungumza katika sala eh? Ukizungumza mara hakuna qanitina, hakuna unyenyekevu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, wa salati lusta, na ile sala bora ambayo ni alasiri. Wakumu lillahi, nasimameni kwa ajili ya Allah, kanitina, hali ya kuwa wanyenyekevu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, biadaiha tamma, kwa kuzitekeleza kiukamilifu, kama amara Allahu, kama alivyoamrisha Allah. Wahafidhu ala salati, na ihifadhini ile sala lusta bora au iliyo kati na kati, baina salawati, kati ya sala zote.
Wahia, na sala yenyewe salatul asri, ni sala ya asiri, ni swala bora na vile vile ni swala ya kati na kati. Tupo jamani? Ni swala bora lakini pia ni swala ya kati na kati. Huku kuna magharibi na nini na isha, na huku kuna alfajiri na nini na dhuhuri, kwa ipo katikati. Waqumu lillahi fi salatikum, simameni kwa ajili ya Allah katika sala zenu, mutiina, hali ya kuwa ni wenye kutii, khashiina, mkiwa na khushuu kabisa. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, biadaiha, kwa kuzitekeleza tama kiukamilifu, kama amara Allahu, kama alivyoamrisha Allah. Wahafidhu ala salati lusta, na ihifadhini sala bora au sala ya kati na kati ambayo iko katikati, baina salawati, kati ya zile swala zote iko kati na kati, au ni swala bora kati ya sala zote. Wa hiya salatu al-usra al-asri, nayo ni sala ya alasiri. Waqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Allah, fi salatikum, katika sala zenu, mutiina, hali ya kuwa watiifu, khashiina, mkiwa wanyenyekevu. Na swala hii asilimia kubwa watu tunaikosa, Sala ya alasiri ndio swala bora, na lakini tunaikosa. Ndio time za mipira hizi, sio jamani? Ikiwa Yanga na Simba wanacheza, una swala asiri. Nyinyi mnaswali maana leo mko hapa, au sio? Nimepata jawabu mwenyewe kwamba nyinyi mnaswali basi haiwapiti, maana leo kuna Yanga na Simba, si ndio? Lakini mmekuja hapa. Allah tubariki inshallah. Fa in khiftum, sasa mkiwa na hofu kwamba tukiswali kwa unyenyekevu, maana tukiswali kwa unyenyekevu mtu atakuwa atulie, na ndio maana hatakiwi kutikisika mitikisiko mitatu kwenye sala. Kuna maulama wanasema ukitikisika mitikisiko mitatu mutawalia, sala batili, maana yake khushu hauna, natakiwa kwa utulivu. Utamkuta mwingine na swali shekhe kwa sala, lakini ni mbea, kila umbea autaka yeye. Akipita yule nzi anageuka anamtizama kama shingo feni vile. Tanzania haimo ndani ya sala. Kwenye sala usimame kwa unyenyekevu, hakuna kutikisika tikisika, tupo. Na ikitokea sauti kutikisika, basi isiwe haraka tatu mutawalia. Sasa fa in khiftum, ikiwa sasa mna hofu, salatul khawf tulisoma kule nyuma, Manake mko vitani hapa sasa, ile kanitina haipo. Farijala, mnaweza mkaswali huku unatembea, lakini inabidi salamu ukisalimiwa njiani utaitikia kwa ishara. Tupo mtasali farijala, we una hofu, pengine huko kuna unafukuzwa, kuna mnyama anakufukuza mbaya, pengine simba, pengine nani, pengine binadamu adui, umejitahidi kukimbia, umeona umempoteza kidogo, na sala tayari, ndio uswali kwa unyenyekevu, usimame pale, Allahu akbar, atakukuta aje akuue. Bwana we unaswali hali ya kuwa farijala, unatembea. Manake hapo hakuna rukuu na shida, huku unatembea una rukuu sasa. Ni ishara tu, kila kitu ishara. Yaani shekhe, Uislamu ni rahisi kweli kweli, yaani unakukubalia we kwa mazingira yote ulionayo. Sasa ukiwa watembea utakutana na watu, na wewe kwenye swala mtu hajui kama uko swala, au sio? Na utaswalije sasa? Utabidi uswali kwa shubha, ndio utaswali hivyo, sio? Huku unatembea, yaani watu wote kwanza utawachekesha humo njiani, sema yule vipi? Swali tu kwenye mazingira, mtu asikujua kama unafanyaje. Unaswali, unatembea, mtu hajui kwa matembezeni tu. Lakini sasa kwenye swala hutaki kusema, utasalimiwa humo njiani bila shaka. Wewe utakuwa kutikia kwa ishara tu basi. Ukiitikia salamu kwa ishara haisabatishi sala jamani, Kama ni kwa mkono sawa, au kwa kichwa, basi naashiria. Farijalan, utasali huku unatembea kwa miguu, au rukubanan, au umepanda mnyama au kipando chochote kile. Fa idha amintum, sasa mukipata pahala mkaa kwenye amani, hofu imeondoka, fadhkurullaha, sasa mdhukuruni Allah kama allamakum, kama alivyokufundisheni. Yani unatakiwa uswali swala ile ya kawaida, ma lam takunu taalamuna, vile alivyokufundisheni ambapo hamkuwa mkijua.
Fa in khiftum, ikitokea mmepata hofu, basi mutasali farijalan, hali ya kuwa mnatembea kwa miguu, au rukubanan, au hali ya kuwa mmepanda kipando, usafiri yani kwenye kipando. Na hii haifupishiki kwenye hizi hali mbili jamani, salatul khawfi au sio imeruhusiwa kuswali unatembea tu au kwenye mnyama tu kwenye kipando. Hapana, unaswali kwa mujibu wa hofu yako ilivyo. Saa nyingine hofu inakufanya usitembee, uswali hali ya kuwa umekaa pahala, lakini itakubidi hofu uswali kitakotako. Kuna wakati hofu inakufanya uswali utako. Kwa mfano, we umefukuzwa na maadui, ukakimbia, ukaingia kwenye kichaka, ukajificha, na kichaka chenyewe hakikwenda juu sana, nafahamika, pengine kiko kama hapa tu, na swala imefika, wewe ndio umejizika pale. Ukifika kwa sala hutakiwi swala ikupite, lazima uswali. Sasa ukiswali wima, maana yake nini? Ndio utabidi utaonekanwa na adui. Shekhe, usije ukakamatwa ukausingizia Uislamu ndio ulionikamatisha. Utakuwa haujui tu Uislamu, utaswali utako utako, kwa sababu inaitwa itakuwa ni nini? Ni hofu. Unahofia kwamba nikiswali kwa kusimama, kwa kuwa kichaka nilichoisha ni kifupi, nitaonekanwa mie. Utaswali utako utako, hofu eh? Na kama ni kidogo sana, hata nikikaa kitako nitaonekanwa, pengine ukilala umpiga crew, au sio? Huko huko kwenye crew. Yani unasali kwa mujibu wa hofu yako ile unavyohofia, si katika hali hizi mbili tu. Farijala rukban. Lakini fa idha amintu, mkipata amani sasa, ukafika pahala kwamba uko salama, hakuna hofu, hapa usijeendelea kuswali swala ya hofu. Fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, kwa maana swalini kama allamakum, kama alivyokufundisheni, ma vile ambavyo lam takunu taalamuna, hamkuwa mkijua, mfanye hivyo. Fa in khiftum min aduwi, mukihofia adui, wa nahwuhu na wa nahwahu, na mfano wa adui, min adui wa nahwihi, na mfano wa adui, falam taqdiru ala adaiha, ikawa hamkuweza kuitekeleza tamba kiukamilifu, fasallu mushati, swalini hali ya kuwa mnatembea kwa miguu, ala arjulikum, kutembea juu ya miguu yenu, au rakibina, au mkiwa mumepanda, ala alibili, faras nini ngamia, wal khayli, na farasi, wa nahwihima, na mfano wake, au ala ayi sifatin, au kwa sifa yoyote ile ambayo takdiruna alaiha, mnayoweza kuiswali. Fa idha zala alkhawfu, hofu ikiondoka, ankum, kwenu, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, bi jamii anwa'i dhikri, kwa aina zote za adhkari. Wa minhu, na miongoni mwa adhkari ni as-sala, ni ile sala, ala kamaliha, muiswali kwa vile ukamilifu wake, wa tamamiha, na utimilifu wake. Mithlu ma allamakum, mfano wa vile alivyokufundisheni, ma lam takunu taalamunahu, ambavyo hamkuwa mkivijua hivyo, minan nuri wal huda, katika nuru na uongofu. Fa in khiftum, mkipata hofu, min adui, kumwogopea adui, wa nahwihi, na mfano wa adui, basi falam takdiru, ikawa hamkuweza, ala adaiha, kuitekeleza sala tama kiutimilifu. Fasallu mushatin, swalini hali ya kuwa mnatembea, ala arjulikum, kwa miguu yenu, au rakibina ala alibili, au mkiwa mmepanda ngamia, wal khayli, na farasi, wa nahwihima, na mfano wake, au ala ayi sifatin, au kwa sifa yoyote takdiruna alaiha, ambayo mtaweza kuswali juu sala hiyo. Fa idha zala alkhawfu ankum, khofu ikikuondokeeni, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, bijamii anwa'i dhikri, kwa aina zote za adhkari, wa minhu sala, na ikiwemo sala yenyewe, ala kamaliha, kwa ukamilifu wake, wa tamamiha, na utimilifu wake. Mithlu, muswali mfano ma ule ambao allamakum, alivyokufundisheni, ma ambavyo lam takunu, hamukuwa, taalamunahu, mkijua kufanya hivyo, minan nuri wal huda, katika nuru na uongofu. Wallahu alam. Tuwekeni hapa.